Mheshimiwa Rais, mimi nafurahi sana kwa sababu miaka mingi ambayo imepita, wakulima wa miwa wale ambao walipeleka miwa yao Nzoia walingojea kulipwa, wengine wakakufa bila kulipwa pesa yao. Unapopanda miwa, haupandi miwa kama maua, unapanda miwa ukuwa umeunda bajeti kwamba baada ya kukatwa miwa upewe pesa yako, ushughulikie hospitali, ulipie watoto shule ama ulipe mahari. Lakini kwa sasa vile sasa ulibadilisha management ya Nzoia Sugar, sasa hivi mkulima mwenye anapeleka miwa yake analipwa kwa siku 7. Leo Ijumaa wakulima wamelipa pesa hapo Nzoia Sugar pale. Hata vijana walikuwa waoi, sasa hivi wameanza kuoa bibi mbili, maana wako na pesa kwa mfuko ya kupeleka maneno mbele. Na ndio maana mimi nikisimama hapa nikisema William Ruto apatiwe two term, hiyo two term tuko na barabara ndani. Two term tuko na maneno ya kilimo ndani. Bei ambayo alipunguza ilikuwa ya bei kali, bei ya mbolea. Sasa hii mbolea imeteremka iko chini. Sisi tunataka hapa Bungoma, Mheshimiwa Rais, tutakutafutia kura kwa wamama kila sehemu, so that we continue to transform Bungoma and to transform our country the way you are doing. Nyinyi watu ya Bungoma mnajua tumeanza na nyinyi safari mbali sana. Lakini karibu nisifike hapa, niliambiwa ati hapa nikifika ati kura ya governor hatuwezi mnipata mimi kura. Hii kiti ya governor mimi natosha maana sitoshi. Mtanipigia kura ya governor ya Bungoma? Nione wale watanipigia kura ya governor ya Bungoma. Wale governor ya Bungoma. Alafu kwa vile rais ameleta maneno ya afya, mimi nimeambia wamama, rais anawalipia afya ya wamama wale ambao wanaenda kutibiwa hospitali. Mimi nikiwa gavana ya Bungoma nitachunga yule mama ambaye anatibiwa, atatibiwa bure, akizaa mtoto tuchunge mtoto kwa miezi 6 na tupatie maziwa mara 2 kwa wiki, ndio afya ya watoto ikuwe sawa sawa. Ama namna gani? Safari yangu mtatembea na mimi, tuendelee mbele. Nione wala uzima, tuendelee mbele. Na huyu rais wetu William Ruto kwa vile ameamua kunishikilia mimi, tumpatie two term, sio? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Vile mmekuja wengi mmefurahi, hata kama kilo yangu ni ndogo kama ya kurukuru, lakini mkitoka hapa mimi nitabeba nyinyi wote, mwenye kupanda kwa kichwa, mwenye kupanda kwa mabega, mpaka niwabebe niwapeleke nyumbani. Wale ya kukasirika shauri yao. Yuko mwingine alikuwa analalamika ati mbona mimi nabeba watu ya Bungoma kwa mgongo na mimi niko na kilo kidogo. Kama yeye ako na kilo nyingi, si pia yeye awabebe? Ama namna gani? Mimi nikiwabeba wanalalamika namna gani? Waende wasiende? Watembee wasitembee? Ndio na kusema je, watu waende, waende kabisa. Waende kabisa. Haya. Kwa hivyo tumkaribishe rais vizuri hapa. Rais akiondoka, mimi nisijakunywa chai kuanzia asubuhi. Mimi nakwenda kunywa chai kwa ile hoteli hapo hiyo. Mungu awabariki sana, tuko pamoja.